Mimi ni bibi ya Kariuki. Nimekuja kushughulika niulize ni nini hajawahi kuwa anakuja kwa nyumba na hizi what is not happening to him. Ulikidnap mtoto wenyewe kwa nini?
Sasa nisikize nikwambie bebe, nisikize nikwambie, nifanya hivi.
Nisikize nasikiza nini? Hebu nielezee. Haya, sema. Sema.
Ulikuwa unataka pesa na mimi sikuwa mboka hiyo wakati.
Aungeenda kazi? Bibi.
Niongee ukweli, acha tu niongee ukweli.
Eh.
Mimi niliambiwa ni kidnap mtoto, nimpeleke baharini.
Eh. Ehe. Mm.
After siku 3 kuna mtu atakuja kutoka huko chini ya maji.
Mhm.
Juu mtoto ni hana makosa yoyote, huo ni holy.
Mhm.
So anaweza fanywa
So nyinyi mlikuwa aim yenu mlikuwanga mchukue mtoto wangu mtoe actually walikuwa wamepeleka mtoto wangu wakamtoe sacrifice kama.
Mtu
makosa yangu. Naomba tu msamaha. Najua nimetesa mtoto wa huyu.
msamaha iko na pesa, uko na ngapi?
Mimi sina hata pesa yenyewe sijalipwa hata.
Mhm.
Wewe nimekuuliza swali, Moshi ulikuwa umeenda kufanya nini?
Mhm. Mhm.
Acha nikwambie kitu moja.
Mhm.
Unaona hii ndoa yenu imeshikiliwa na Kamote.
Mhm. Mhm. Imeshikiliwa na Kamote?
Moshi alikuwa kwa waganga.
Ah. Ehe, hebu ngoja kwanza hata nisonge kando kidogo.
Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli?
Ehe.
Kweli.
Hii ndoa yenu imeshikiliwa na Kamote.
Eh.
Eh?
Sio mapenzi ya ukweli? Ati uliniweka kwa chupa ama uliniweka wapi ama ulifanya nini? Ama ni nywele yangu ulikata pisi ukarusha kwa maji?
Sasa daktari, sasa afadhali ningesema maneno daktari.
Sema ukweli sasa.
Wacha niseme
My good people, welcome to my YouTube channel. This is Maggie Online TV, number one on trending. So you should guys make sure ume subscribe to fike ile 10K. We are almost there, and we hope that in this week, by the end of this week, tutakuwa 10K subscribers. Make sure ume turn on notification, ume comment na ume share. For now, like I'll turn this channel ikuwe ya loyalty test for the time being, but I'll give you the family channel about the couple girls. We are still planning on it, so you'll just bear with me for this moment. Yeah, kuna something tulikuwa tumeachia katikati, and I think today we should wind up. Beside me tuko na daktari. We have the guy mwenye alikuwa anaitwa Kariuki, this Kariuki, one of the kidnapper mwenye alikuwa amechukua mtoto, and I don't know the next person beside him, so maybe atajiintroduce, and I just want to give them this chance. They say hi to you guys, and from there tujue what next. So here is Daktari. Daktari, you can say hi to my people.
Habari, niko hapa kama daktari, nimekuja tumalizie hii mambo.
Yeah, Karis Kariuki. Hali yake bado inamlemea, ni kama amechoka na maisha bado. Daktari hapo hajamtoa miguu ya ng'ombe, ndo maana like situation yake mnamuona hivi, juu miguu zenyewe ziko na harufu zinatoa hapa, zinaoza. So we'll just tutavumilia tu. Yeah, I would wish utuambie wewe ni nani, juu umekuja na huyu na hatumjui, hatukujui that is.
Mimi ni bibi ya Kariuki. Nimekuja kushughulika niulize ni nini hajawahi kuwa anakuja kwa nyumba na hizi what is not happening to him.
Okay, so the reason mi sijui kwa nini hizo mambo umesema ya nyumba hiyo siwezi jua, but naweza taka nikuelezee leo, nikwambie kwa nini Kariuki anakaa hivi, na hii ni shida yake ya kujitakia.
Mhm. Mhm.
Kariuki walitumika na anti yangu wa nikidnapie mtoto, wakachukua mtoto wangu wa 1 month.
Mhm.
Sijui kama alikuelezea.
Wewe ulikidnap mtoto wenyewe ukifanya nini wewe?
sasa.
Ulikidnap mtoto wenyewe kwa nini?
Sasa nisikize nikwambie bebe, nisikize nikwambie, nifanya hivi.
Nisikize nasikiza nini? Hebu nielezee. Haya, sema. Sema.
Ulikuwa unataka pesa na mimi sikuwa mboka hiyo wakati.
Aungeenda kazi
Sasa nikaona nilikuwa napatiwa 150,000.
ya kukidnap mtoto zenye hazikufika kwa nyumba?
Nipeleke Mombasa.
Ehe.
Hata yenyewe sijatumiwa.
Ehe, na ukidnap mtoto wenyewe ulikuwa unafikiria nini? Ulikuwa unafikiria nini wewe?
Sasa ningepata.
Ukikidnap mtoto wenyewe na hizo pesa basi kama ulipatiwa ziko wapi?
Si mimi nilikuwa kazi.
Ulikuwa kazi gani?
Si hiyo kunafanya.
Hapana, ulikuwa kazi gani wewe?
Si nilikuwa nafanya hiyo kazi.
Eh.
Si ulikuwa unadai na mimi si kwani tutakula nini?
Alafu nani? Si kazi ya kawaida inatulisha bado. So ukaona kukidnap mtoto wenyewe ndio itakusaidia?
Si niliambiwa hivyo nikimba.
Itakusaidia na nini? Kwani nilitisha nini hiyo kubwa sana ukaona uende ukidnap mtoto wenyewe?
Ilikuwa ni kichele, ilikuwa ni kichele ndio.
Hapana, sitaki kusikia hiyo maneno. Nataka uniexplainie vizuri.
Wacha nikuelezee ndio uelewe vizuri, ndio msianze kubishana saa hii.
Ehe.
After walichukua mtoto wangu walikuwa wameambiwa atapewa 150,000 na hawakupewa hiyo pesa na huyo anti yangu.
Mhm. Mhm.
Hata simu walinizimia.
Mhm.
We
Ehe.
Sasa after alichukua mtoto, I had to use my doctor juu mtoto wangu alikuwa on risk.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mtoto alikuwa amefika situation ni mgonjwa, amefungana kifua na siwezi mpata.
Mhm.
So mimi nikaamua nitafute daktari pia nisaidie juu nilikuwa namhitaji, nilikuwa naumia.
Mhm.
So daktari ndio akaniambia mahali wako, nikapata mtoto wangu, na sababu ya hiyo kunikosea mi daktari akawaadhibu, ndio maana miguu zake zinakaa hivi.
Mhm. Mhm. Mm. Ndio maana anakaa hivi. Daktari, habari yako?
Mzuri.
Kwa nini ulifanyia mzee wangu hivi?
Ilikuwa ni lazima nimfanyie hivyo.
Kwa nini? Daktari, hapana.
Juu unaona huyu mwanaume?
Ehe.
Huyu mwanaume kitendo chenye walifanya wamenizungusha sana huku.
Eh. Eh. Wamekuzungusha, walikuwa wanakulipa pia wewe, ulikuwa kwa hesabu.
Wamenizungusha huku nikijaribu kusaidia huyu wanamuingia kwa njia nyingine.
Ulikuwa kwa hiyo hesabu ya 150,000.
Yani wanafanya huyu msichana anatumia pesa zake nyingi.
Na huyo mwingine ulimfanyia nini?
Sikiza.
Ehe.
Huyu msichana ametumia pesa zake mingi sana.
Ehe.
Na hawa ndio wanampelekesha hiyo mbio.
Naacha niulize swali. Na huyo mwingine kwani alikuwa peke yake akikidnap mtoto? So alikuwa wengine? Huyo mwingine pia umemfanyia nini?
Huyo mwingine bado ako hivyo hivyo.
Daktari, wewe niambie vizuri, hapana.
Nisikize kwanza. Nakwambia unisikize kwanza.
Nakusikiza.
Huyo mwingine ako hivyo hivyo.
Ako tu hivi hivi.
Ako hivyo hivyo.
Sasa nikitaka umrudishe daktari. Eh?
Nimrudishe gharama ya huyu msichana. Mtaweza?
Tutaongea.
Mrudishe gharama ya huyu msichana na mnilipe vile mnalizungusha.
Gharama hiyo msichana ni ngapi? Sasa si ulilipwa? Si huyo alikulipa? Ama hakumlipa?
Hakumlipa, ndio maana ako hivi. Yeye
Hakumlipa? Na yeye pia hakulipwa.
Hajanilipa.
Hakulipwa kukidnap pia huyo mtoto.
Mimi sitaki kujua, mimi sitaki kujua.
hiyo sasa hiyo ni mambo yake sasa, muulize
Nani alikuwa anakulipa wewe?
Nilikuwa nipo na
mtu.
Nani alikuwa anakulipa?
Mimi niliadhibu mwenye alikuwa na mtoto.
huyu na kazi ni ya huyu ndio alikuwa ameniambia ni kidnap mtoto.
Wewe ulikuwa unalipwa na nani wewe?
Hata huyu nilikuwa
Na huyo kazini yake kwa wapi? Alikuwa anawalipa mkiwa wangapi?
hata simu yangu tulikuwa wanne.
Mlikuwa wangapi? Ehe. Sawa, 150,000 mlikuwa mnagawana watu wanne.
Wawili, nisikize mama, baby nisikize. Mimi nilikuwa nikidhamu mtoto tukuwa na mwingine, alafu huyu kulikuwa na wawili walikuwa wamkidnap.
Sitaki kusikia. Ehe.
Wewe na wewe, Moshi ulikuwa umeenda kufanya nini Tanzania?
Ehe.
Ha?
Moshi Tanzania ulikuwa umeenda kufanya nini?
Jibu maswali kwanza, ulikuwa unakuja kwa nyumba. Mimi hata wewe maneno yako na sitaki kusikia.
Nilikuwa hata alikuwa ameniambia mimi ndio nilifanya makosa, nilikuwa naenda Zanzibar. Nikaenda Moshi.
Maneno yako hata sitaki kusikia. Yaani ni uongo after uongo after
We?
Huyo
uongo jamani. Hii nyumba tutaishi aje?
Wewe sikiza kwanza.
nilimwambia.
Nataka uelezee ukweli.
Sema.
Utaelezea ukweli ama utaelezea ukweli?
Utafanyaje?
Nitasema ukweli tu.
Juu sasa hata mimi karibu nitasimama.
Nilikuwa nimeenda Moshi.
Eh?
Nyamaza, nyamaza, elezea.
Bibi ngoja. Bibi ngoja. Mimi wacha tu niongee ukweli, acha tu niongee ukweli.
Usiniite bibi.
Mimi niliambiwa ni kidnap mtoto.
Ehe.
Nimpeleke baharini. After siku 3 kuna mtu atakuja kutoka huko chini ya maji.
Mhm.
Juu mtoto ni hana makosa yoyote, huo ni holy.
Mhm.
So anaweza fanywa.
So nyinyi mlikuwa aim yenu mlikuwanga mchukue mtoto wangu mtoe actually walikuwa wamepeleka mtoto wangu akamtoe sacrifice kama hujui.
Mtoe sacrifice ndo nini ifanyike?
Unajua mimi siwezi.
Ndio ukuwe mdosi na 150,000. Na mnagawana watu wanne, hiyo ni pesa ngapi jamani?
Hata si yeye alikuwa akuwe mdozi.
Mdosi ilikuwa
Yake ilikuwa ni hiyo tu 150.
Mimi nilikuwa na 150, mimi niondokee story.
yako ilikuwa tu hiyo 150. So uondoke story ufanye mtoto wenyewe akuwe junkie. Akuwe mjinga.
Tulikuwa tumtoe sadaka tumchinje.
Akuwe mjinga.
Tumchinje. Tumchinje.
Ehe.
Sasa mimi, lakini mimi kwa ufupi mimi niliomba msamaha, lakini naomba
Mimi nilikwambia
Unaomba nani msamaha?
siniombe maji.
msamaha hiyo nayo mimi siwezi kubali. Unless sasa wewe
Bibi
Mhm.
sikia, unless sasa muongee vizuri, muongee na daktari. Kama mtaniregeshea gharama yangu, daktari atamtoa miguu.
Gharama ndio nilisema.
Ehe.
Kama mtarudisha
Sema gharama.
Juu ni
gharama yake
Ehe.
bwana yako alijihusisha kwa biashara zenyewe mwenyewe haziwezi.
na mnilipe ile kuzunguka mmenizungusha,
unajua huyu ndio alikuwa ananipeleka
Mimi
nimechoka.
mbio, anataka pesa na mimi hiyo pesa sina.
hata mimi ndio ninajua sasa hajakuwa akikuja kwa nyumba, hata nimeshangaa alikuwa anaenda wapi.
Ikiwa ni yeye, kama ni yeye
Si nilikuwa kazi.
Kazi gani ya kukidnap mtoto ndio
amenizungusha, si ni wako?
Si bora yako upate pesa.
ilikuwa kazi? We.
Kama ni yeye amenizungusha, si ni wako?
Usifanye nikupige kofi sasa. Eh?
Usinipige mama.
Mnafaa tu mnilipe.
Mimi nikulipe. Mimi sikukuwa kwa hiyo biashara. Mimi nimeshangaa mzee wangu ni aje afiki kwa nyumba. Eh? Nimemtafuta kila mahali mahali najua naweza mpata, simpati. Eh? Unasikia daktari?
Basi kama mnasema mlipi gharama, ataendelea kukaa hivi.
Sasa sasa wacha niongee daktari. Sio tunaweza ongea polepole. Eh?
Tunaweza ongea.
Tunaweza ongea polepole. Eh.
Mimi nishakubali makosa yangu.
Kaa chini tu.
Mimi nishakubali makosa yangu. Naomba tu msamaha. Najua nimetesa mtoto wa huyu.
Msamaha iko na pesa, uko na ngapi?
Mimi sina hata pesa yenyewe sijalipwa hata. Mwenye hata alikuwa amenipatia hiyo
Unafikiria kuna pesa mtalipwa?
Eh?
kazi, ashazima simu.
Mnafikiria kuna pesa mtalipwa?
Ulishafanya kazi na hujalipwa. Hata hakuna down payment mlipewa.
Hata mwenye tulikuwa na yeye sijui yako wapi.
Mlikuwa wanne.
Sasa inapigwa mpaka na baridi mpaka wasikie sauti inapotea.
Na kuna kitu hapa hamjanielezea vizuri. Wewe nimekuuliza swali, Moshi ulikuwa umeenda kufanya nini?
Sasa
Hiyo story ya Moshi umeikata katikati, ndio nataka uelezee.
hiyo story sitaki kuongea sana hiyo story juu italeta maneno mengine itakuwa complicated.
Lazima u explain. Wewe explain. Hiyo ingine nitadeal na wewe baadaye. Explain, nitadeal na wewe vizuri.
Moshi wajua Tanzania, unajua Tanzania ndio kuna hiyo mambo yote ya hiyo kafara.
Ngoja kwanza daktari anisaidie.
Sasa Moshi tulikuwa tuende huko, kulikuwa tungoje saa 9 usiku.
Sasa we nyamaza kwanza. Acha nikwambie kitu moja. Unaona hii ndoa yenu imeshikiliwa na Kamote.
Imeshikiliwa na Kamote?
Moshi alikuwa kwa waganga.
Ah. Ehe, hebu ngoja kwanza hata nisonge kando kidogo.
Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli?
Ehe.
Kweli.
Hii ndoa yenu imeshikiliwa na Kamote.
Eh.
Eh?
Sio mapenzi ya ukweli.
Si mapenzi.
Alienda akaniwekea kamuti mahali.
Nimedanganya?
Mumeoana kwa miaka ngapi?
Kweli.
Ah?
Mumeoana kwa miaka ngapi?
Kweli.
Mi nafanya, niko na barua ya kufanya hii kazi.
Tumeona miaka 4.
Na naona kila kitu.
Ni ukweli.
Ni ukweli ama ni uongo?
Eh?
Ukweli daktari.
Miaka 4 yote kwani hebu sema
Ambia bibi yako ukweli, mwambie sasa.
Mwambie ukweli.
sasa kabla hata kichemuke sasa. Hebu ati uliniweka kwa chupa ama uliniweka wapi ama ulifanya nini?
Sasa
Ama ni nywele yangu ulikata pisi ukarusha kwa maji?
hii daktari, sasa afadhali ungesema mwenyewe daktari.
Sema ukweli sasa.
Wacha niseme ukweli.
Sema ukweli. Ehe.
Huyu
Sema kabla afichue tu kila kitu.
Sema tu kabla hata daktari aseme mambo yote.
namuitanga bibi yangu, lakini namuitanga bibi
Wewe ndio nataka ujiongelelee wewe mwenyewe.
Wacha kuwekelea daktari maneno.
yangu, lakini namuitanga bibi yangu juu.
Wewe sema kenye ulifanya.
Ukiamua niyaseme, nitayasema hadi mengine umeyaficha.
Utasema. Tuachane hapa sahi. Hebu sema ukweli.
So ni
Sasa
Sema ukweli.
ujisemee wewe mwenyewe
Ehe.
wacha niseme
Sema.
kuliko niseme.
sasa, huyu nimpenda juu ya ile kitu tunafanyanga na yeye.
Sema.
But kumpenda ati mapenzi ukweli mimi simpendi.
Eh?
Ati?
Niko na mwingine waka.
Ateke.
Atuko
Ati umesema nini?
Jesus.
Daktari ameweza kusema mambo siku hata
Hey, hey.
Sasa unasaliti bibi yako tukiwa hapa.
kusema mambo. Sasa si lazima niongee ukweli.
Eh?
Umpendi?
Unajua daktari lazima ongee hizi vitu. Sasa lazima niongee. Si daktari ameniambia niongee ukweli.
Ati? Ati umesema nini wewe?
Anasema akupendi ati ako na mwingine.
Uko na mwingine mgani wewe?
Na mmeoana miaka 4.
Niko na
Uko na mwingine mgani? Hata naambia daktari usitoe hizi miguu baki hivyo. Na miguu za mbuzi. Kaa baki hivyo. Ehe, hayo mwingine ako wapi?
nisamehe. Niko na secretary Mara. Tunakuanga na tuko na yeye ako mahali fulani huyo msichana.
Wacha kumuita secret admirer. Sema. Ako wapi?
Mahali fulani ni wapi?
Ni nani? Ni nani?
Mahali fulani ni wapi? Unajua namjua hadi jina.
Huko ndio unaendanga saa ile ukuji kwa nyumba, si ndio?
Unajua namjua hadi jina mpaka kwao.
Huko ndio unaendanga saa ile ukuji kwa nyumba.
Namjua mpaka kwao.
Eh?
Namjua mpaka kwao.
Sasa daktari, wacha kushinda ukiniaibisha tafadhali.
Si eti anakuaibisha.
Si nishakubali
Unajua shida?
Mimi nataka kukutoa kwa giza.
simpendi. Simpendi.
Ndio nataka useme ile maovu yenye umefanyia watu iishe kutoka kwa moyo, iishe,
Wewe.
Sasa
nikusafishe.
Unajua daktari huyu ni kama ni mlevi. Ajielewi. Like ni kama anakaa mgonjwa, anakaa mlevi, haeleweki shida yake ni nini.
Naona si mgonjwa. Si mgonjwa.
si nimekubali makosa yangu, mbona ushinda mkini?
Wewe, ngoja kwanza. Unakubali makosa nini? Nisaidie na simu yako kwanza. Nisaidie na simu yako na usiniambie hauna.
Sina simu.
Nisaidie na hiyo simu. Unaona Moha hapa nataka tufanye loyalty test.
Sina.
Loyalty test. Tuone unachagua nani, ni mimi ama ni yule? Ni mimi ama ni yule kabla daktari aniambie maneno yote.
Sina simu, sina simu.
Hauna simu, imeenda wapi?
Niliuza uko kwa baa.
Uliuza wapi? Wapi?
Kwa baa.
Hakuna, nataka hiyo simu. Kama unipatie simu basi hata usikuje kwa nyumba.
Sina simu.
Usikuje hata.
Sasa ina shida, nitalala kwa mtaro.
Sasa nikuulize, anakaanga hivi ama
Hapana, kaangi hivi anakuaga sawa. Basi kama ndio daktari amesema ali mapenzi hapa ni akamote.
ndio inamgeukia?
Hiyo ndio inafanya kazi. Sasa hii labda ni ama hakulipa daktari vizuri. Ndio maana inamgeukia sasa. Mapenzi inakuwa sumu.
Sasa wewe fanya hiyo niambie.
Sasa nifanye nini?
Si unanipenda, si unisamehe, unisamehe,
Sikupendi, nakupenda na nini?
Haujamalizia?
nisamehe tu.
Kuna kitu hujamalizia? Msichana ni wa wapi?
Nakupenda nini? Msichana ni wapi?
Ama niseme?
Si mimi sijui.
Daktari toboa. Nimekupea ruhusa. Toboa.
Msichana ni wa Uasin Gishu.
Yaani utoke. Hey, kai. Kai. Kai.
Sitakuanga na wewe bibi sasa sasa.
Hapana, sitaki hata yote usiniite, sitaki kusikia.
Si ni ukweli?
Usiniongeleshe wewe.
Ni ukweli?
Ukweli.
Usiniongeleshe. Ehe, alafu daktari.
Sasa huyo msichana
Kipkidis.
Keep what? Hata jina yake hujui.
Wala ni comedian huyu.
huyo msichana
Uelewi wewe.
Sijui, mimi najua tu ni msichana hivyo.
Sikiza, sikiza kwanza.
Unajua tu ni msichana. So msichana yote tu ni msichana.
Anajua. Sasa daktari
Hivyo tu.
Hey.
nikuulize, yeye mwenyewe ndio kupenda msichana mwenyewe ama msichana mwenyewe ndo anamtumia, anamgeuzia kukaa hivi juu aeleweki pia yeye.
Ama ni gani? Eh. Amemgeuzia anakaa aona miguu za mbuzi.
Penye walikuwa Tanzania, alikuwa ameenda na huyo msichana. Unaona?
Si huyo jamaa ndio ona kazi ni huyu nani ya huyu ndio alitulipia fare. Tulienda na Modern Coast.
Sasa kuchanganya hiyo mambo yote, kuteka mtoto nyara, mkachanganya hadi
Sasa huo ndio alikuwa huo sasa huyo ndio alikuwa accomplice wangu juu mimi nilikuwa jaba na nilikuwa na madogo zangu sasa.
Mkachanganya, akachanganya mpaka atafuta huyo mwingine. Sasa alafu
Mimi sikuwa najielewa. Sasa nikaambia huyu, wewe beba katoto juu akajieleza kamelala. Weka bebe tu kadue ndani ya sanduku hivyo tuende tukiendana.
Huyo alikuwa mtoto wangu, mlikuwa mnamfanyia hivyo. Sasa hii ona.
Imagine.
Ona, ona vile unakaa.
Ona sasa, ona venye imekucost. Ona venye unakaa.
Mimi nikaingia kwa basi ashabeba.
Juu hata ni kama ana lose memory huyu. Ukiweza kumwangalia vizuri anaisha.
Huyu hata sentence zake haziambatani.
Nataka uamulie hapa.
Eh.
Ni huyu ama ni huyo mwingine?
Leta bas.
Ah?
Umesema una simu. Sasa chagua.
Ndio ukiomba msamaha hapa.
Sina simu.
Ukiomba msamaha lazima ulete simu ndio tupige.
Lazima alete simu yake.
Sina simu, sasa simu iko wapi?
Una simu sasa tutafanya aje?
Sina simu.
Leta simu.
Sisi.
Si basi uko na namba hiyo Kipchirchir ama ni Kip what?
Iko wapi? Sina simu.
Uko nayo?
Ah, niko nayo.
Tunaweza omba simu tupige.
Hata namba sijui kama niko nayo.
Hata ndio hiyo labda anaweza piga.
Si ndio hii ameweka hapa.
Ndio hiyo hata inapigwa.
Ndio hii ameweka hapa.
Ndio huyo anapiga. Leta.
Acha nichukulie.
Leta simu. Leta.
Acha nikate tu.
Mbona
Leta tushike.
Acha ni.
tulikuwa unasema una yani
Ah, msiongee.
Leta tuongee na yeye. Ni nini unaogopa?
Hata
Eh? Ni nini unaogopa? Tuseme halo.
mbona.
Hapana, unaogopa nini?
Si tumemalizana naye, sitaki mambo yake mimi.
Nini unaogopa nini? Hapana. Unaogopa nini?
Nishamalizana naye tayari.
Mnamalizana na yeye aje?
Nishamalizana naye tayari.
Aje.
Simtaki tena.
Au mtaki tena kwa nini?
Kwa ufupi.
Kwa urefu?
si umesema upendi huyu unapenda huyo.
Haupendi mimi unataka yeye.
Nilikuwa na sasa bebe.
Sasa sasa hivi umegeuka tena, hata hujui msimamo wako ni wapi.
Hata ajui, hana msimamo huyu.
Bebe, tunajua nakupenda.
Bibi ni nani?
Ndio namwambia amue kitu moja.
Mimi niko na jina. Amua, daktari amesema wame jina kitu moja. Okay. Eh?
Sasa nishakosea, simu nisamehe tu.
Unaona maisha yako vile inaenda kwa kujihusisha na biashara zenye wewe mwenyewe hazikusaidii.
Hatukusamehe.
Ona.
Na uziwezani nazo, uwezani nazo.
Eh? Uliingia kwa biashara upate pesa, pesa yenyewe hukupata, haikukusaidia. Sasa hivi ndio unakaa hivi umeanza kuwa mlevi chakari, ujielewi, hauna msimamo. Ha? Ona vile unaendelea.
Hata bibi yangu ashaniacha.
Ona. Si ni wewe, sio unasema amekuacha, si ni wewe, ni kupenda kwako. Mbona ushikilie marriage yako na Kamoti? Eh? Kwa nini?
Na mwenzako anakupenda kutoka kwa roho, si Kamoti.
Wewe unampenda? Do you love your husband?
I love my husband very much. Very, very much. I never knew he was using it on me. Sikukuwa ninajua. But now that it has come to light, but I still love him. He's my husband.
Acha nikwambie sababu.
He is mine.
Alikuwa anaitumia
Nilimpenda hata kabla. Ndio nimpende zaidi ama?
ndio akipendana huku kando, ndio usiende.
Ndio akipendana huku nje nisiende.
Ukuwe unabaki hapo hapo.
Sasa kimeumana. Chagua sasa my friend. Eh? Unasikia? Chagua sasa. Ni mimi ama ni kip whatever. Chagua moja and I'm walking away right now.
Ni wewe.
Ni mimi nini? Na hiyo kip ni nini unamfanyia nini?
I love you.
You love me where? You love me where?
I love you.
Kuna love hapa. Oh, ni dawa zimeisha nguvu.
Okay, by the time tufika hapo sasa mimi nataka kujua gharama yangu itarudi aje.
Gharama yako sasa sijui tutaongea na daktari. Daktari sasa, wacha hata tuongee na daktari sasa in low tones because hey. Now, unaona gharama unaniwekea? Unaona gharama unaniwekea? Sasa niende nitafute pesa kwa savings account sasa ndio nianze msamaha ilipangi bills.
Simeomba msamaha. Nimeomba msamaha.
Wewe umeenda kwa supermarket ukaambia mtu ninapenda huyu shopping imelipwa.
I'm sorry mama.
Does love pay bills?
I'm sorry mama.
It does not. It is money that pays bills.
I'm sorry mama. I'm sorry.
So in the joint account, let me be clear.
Ile
Gharama yako ni pesa ngapi daktari?
Gharama yangu
Gharama yako ni kutumia saa na M-Pesa. Ama nitumie?
gharama yangu ni kubwa.
Gharama yako ni kubwa.
Nikikwambia nitumie 100,000 utanitumia?
Nitatuma. Lakini sasa unashika M-Pesa ama ushiki?
Nataka umalize na Maggie kwanza.
So ni
Mimi sichukuangi pesa ya M-Pesa.
uchukuangi pesa ya M-Pesa. So ni tu.
So kama ni kutuma unatumia huyu anichukulie.
Na sasa usinipunguzie juu makosa pia si yangu.
naomba tu daktari, naomba tu fanyeni hivi mkiwa na Maggie.
Makosa pia sio yangu. Maggie.
Maggie, naomba tu msameheni.
Maggie.
Ilikuwa tu ni mtu alindanganya.
Maggie, makosa pia si yangu. Hata mimi nimeingizwa kwa mix yenye sikuwa.
Huo ndio alindanganya.
Nikianza kuhesabu gharama yangu saa hii,
Mimi nilidanganya, pole tu.
Maggie.
Nilidanganywa.
You see, even me, Maggie, let me talk now slowly. Maggie, shut up.
I'm a father too.
When you are doing whatever you are doing, did you know you are not a father or you are a father? Shut up. Keep quiet.
Nimesikia mama.
Maggie.
Yes.
I know it is going to cost us a lot. And I know amekukosea sana. So nipunguzie tu hiyo gharama kidogo tu.
Kati hiyo gharama sitakwambia nitapunguza ama nitaongeza. Ongea na daktari. Amponye miguu. Tukimaliza hii video, pesa yenye daktari atakuitisha, you just have to pay. Ukikosa atarudi hapo hapo tu. Juu mimi hakuna njia nyingine naweza msaidia. Mimi walinikosea sana, walinikosea sana.
Hata mimi Wewe nimekwambia you shut up.
Wewe nyamaza.
Are you not listening?
Walinikosea sana. Na kitu yenye daktari amekuambia, we fanya hivyo. Usijaribu kubishana na yeye, usijaribu kubishana na mimi pia. Juu mimi pia mimi ni binadamu. Imagine mtoto wangu, ningelusi mtoto wangu, ingekuwa story nyingine.
Si unyamaze.
Nyamaza wewe.
Either angekuwa pia yeye, juu mimi ningewaua, kusema ukweli ningewaua. Awangeniulia mtoto niwaache uhai pia. Akona bahati sana, daktari aliingilia katikati nikapata huyu mtoto. Na kama unataka aponywe miguu, ongea na daktari, atoke hapa akitembea, gharama yangu mnilipe. Kama unalipa gharama yangu ni sawa.
Fanya baby.
Nimesema usiniite baby wewe. Usijaribu. Wewe nimekwambia unyamaze. Usijaribu. Umesikia?
Yeah.
Shut up. Do not even talk. Umesikia?
Sasa.
Daktari amesema yake.
Lakini siwaambia
Ah!
Chembe daktari tu
Nini?
Nyamaze.
Chembe daktari
Nyamaza niki. Atakutoa.
Chembe daktari nitoe hizi vitu bana.
Atakutoa ni nini? Ni nini? Si unaona nataka
Sasa mimi sitakuwa naongea.
Unasema utolewe vitu, si nyamaze kwanza ushughulikiwe.
kutransact. Si ungoje nikushughulikie. Ni nini mbaya na wewe?
Ama tukuache hivyo, mimi hata mimi naweza toka.
Ama tumwache hivyo hata. Ah.
Bana hapo hapo nani?
Tunaweza toka
Eh.
Nimenyamaza, nimenyamaza,
tukuache hapa.
Ah, nyamaza.
nimenyamaza.
Mbona
Tunaweza toka hapa tukuache.
Keep quiet.
uko na kichwa ngumu hivyo?
Stand by.
Mbona uko na kichwa ngumu hivyo?
Ah?
Na nimenyamaza sawa.
Nyamaza wewe.
Umenyamaza?
Umesikia? Umenyamaza?
Haya.
Pigwa hapa sasa vizuri.
Tulia.
Sasa ni 100. Umesema nitumie Maggie?
Umtumie anipe cash. Sichukuangi ya M-Pesa.
Uchukuange M-Pesa. Haya. Maggie, sema namba.
Namba yangu ni 0703 661 089.
Sawa.
Yeah.
Haya.
Na iwe funzo kwako na kwa wengine.
Na kwa wengine kama wewe.
Na hao wengine waambie njia ni hiyo.
Eh? Umesikia?
Wakikosa kujitokeza wataendelea tu kuoza hivyo. Yes.
Mjinga.
So
Sawa.
Imefika.
Umepata?
imefika.
Haya.
So daktari, si utamshughulikia?
Nitamshughulikia.
Daktari atamshughulikia, atamponya. Na vile umesema, kama unataka sana tumsaidie, eh? Si unaona vile hali yake bado iko? Utaona daktari, uone vile kwa nini ako hivi. Juu unaona pia yeye hajielewi na mjue msimamo wenu. Na vile umesema about the loyalty test, bado like
Akipata hiyo simu, hiyo loyalty test inafanywa, usinichague na mdomo. Tutapigia mpaka huyo Kipkiwot. Kipki nini? Umesema? Anaitwa Kipkiwot. Huyo, you have no idea now.
Yeah.
Oh. You will call that person.
So wewe ukipata simu ni sawa, utakam.
Eh. Haya.
Okay, yeah. So guys, imekuwa hivyo. Daktari anaenda kumponya saa hii atembee, na itakuwa funzo kwa wengine pia. Anybody ukitaka kufanyia mtu mabaya, ujui na yeye ameplan nini pale nyuma. So be careful with whatever you do with people. Sawa.
Yes.
So as we are winding up, we just want to thank Daktari for showing up na for helping us. Na kwa I think a lot will be coming to this channel, so continue subscribing and sharing our video. So daktari, tunaweza taka umalizane na yeye hapa live on camera, tuache ametembea, wasiseme nimewasaliti. Then for us from there guys, you'll just have to wait for more. Yes, daktari, it's your turn.
Haya.
Mimi nishakubali na nimesema pole.
Nyamaza.
Allah. Thank you, Jesus.